Moja kati ya yale ambayo tumekuwa tukiyahubiri kwa muda mrefu sana ni kwamba hivi mataifa mengine, hasa mataifa ya Kiafrika na mataifa mengine, yanafanya maandalizi gani ya kuhakikisha kwamba nao wanakuwa ni sehemu ya maandalizi ya endapo likitokea la kutokea duniani, kwa sababu tumeanza kuona mataifa mbalimbali duniani yanajiandaa na yanadeclare wazi kabisa kwamba yanajiandaa kwa ajili ya kutokea kwa vita kubwa zaidi duniani. Leo rais wa Belarus ambaye ni rafiki wa karibu sana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anayefahamika kama Alexander Lukashenko, leo bwana amekutana na maofisa wa ngazi za juu katika jeshi la pale Belarus, na kauli yake imekuwa ni moja tu: tunatakiwa kujiandaa na vita muda, saa na wakati wowote ule. Amesema ni mfumo wa kizamani kwamba kama unataka amani jiandae kwa vita. Nataka kuwakumbusha tena kwamba mnatakiwa kuwa makini na tunatakiwa tujiandae sisi wenyewe na vita. Hatupangi kupigana, hatutaki kupigana, na hili tumeshalisema zamani, lakini tayari washindani wetu wanajiandaa dhidi yetu. Ngoja tuongee kirafiki, tujiandae kupigana. Ndiyo maana ni lazima pia sisi tujiandae kwa vita na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa pale Belarus Bwana Alexander Lukashenko. Kubwa zaidi ni anaelezea namna ambavyo pengine wanahitajika kuweza kujiandaa na mapambano, kujiandaa na vita, kwa sababu dunia yenyewe ni kama iko vitani. Of course sijui sana kama mataifa mengine ya Kiafrika, ninaona kama mataifa ya West Africa, kwa maana ya mataifa ya magharibi yenyewe ni kama yanajiandaa na lolote ambalo linaweza likatokea duniani. Lakini ukiniambia kwamba nikuambie mataifa hasa ya Kiafrika, labda uniambie nikuambie East Africa wamejiandaaje na mpasuko ambao unaweza ukatokea duniani, naweza nisikuambie, kwa sababu unajua Afrika sisi sio kisiwa. Unajua inapotokea labda imekuja kuwa kuna mapambano makubwa zaidi ya kidunia au ya kiulimwengu ambayo itasababisha vita kuu ya tatu ya dunia, basi ujue kwamba sisi hatuwezi tukajitenga, kwa sababu na sisi ni sehemu ya dunia hii ambayo tunaizungumza. Kwa hiyo hili jambo ambalo linafanywa, haya matamko ambayo yanatolewa na viongozi mbalimbali wa kiulimwengu, basi yanaweza yakawa ni alamu kubwa sana kwamba pengine tunakoelekea panaweza pasiwe pazuri zaidi. Kauli hii anaitoa wakati mkutano ule kati ya viongozi mbalimbali wa kimagharibi pamoja na Ukraine wakikutana pale nchini Marekani kujadili namna gani ambavyo wanaweza wakamaliza ile operation au wanaweza wakamaliza vita ambavyo vinaendelea katika maeneo mbalimbali duniani. Na hapa tunatazama Mashariki ya Kati, lakini pia tunaangalia Ulaya na hasa Ulaya Mashariki pamoja na maeneo mbalimbali duniani, ambapo Ukraine wamekuja na kauli mbiu wanaita ni Victory Plan, ambayo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amekwenda kumwasilishia huko rais wa Marekani Joe Biden. Sasa tukiwa hapo hapo kwenye hiyo Victory Plan ya Bwana Volodymyr Zelensky, bwana rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akiwa kwenye mikutano ya huko, unaambiwa katoa kauli ambayo imewachefua vibaya mno Warusi. Rais wa Ukraine alizungumza kwa lugha ya Kiingereza, naomba nizungumze kidogo. Alisema hivi: "End of Ukraine conflict is closer." Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akisema mwisho wa mgogoro wa Ukraine upo karibu sana. Anasema mazungumzo na Urusi sio lazima kusitisha mapigano. Hii ni kauli ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Rais huyo wa Ukraine amesema mwisho wa mgogoro kati ya Urusi pamoja na Kiev unaweza kuwa karibu zaidi kuliko watu ambavyo wanafikiria. Kiongozi huyu ambaye kwa sasa yuko Marekani ambapo anatarajiwa kukutana na Rais Joe Biden, wajumbe wa Congress tayari ameshakutana nao, lakini pia anatarajiwa kukutana na wagombea wawili wa urais Kamala Harris pamoja na Donald Trump ili kuwasilisha mpango wake wa amani ambao hivi karibuni ameupa jina la mpango wa ushindi kwa maana ya Victory Plan. Katika mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari maarufu sana kule nchini Marekani, Bwana Volodymyr Zelensky Jumanne amesema, ninadhani tupo karibu na amani kuliko tunavyofikiria.
Tupo karibu na mwisho wa vita, inabidi tuwe na nguvu sana na tunatakiwa kuwa na nguvu maradufu. Zelensky pia amesema, alizungumza wiki iliyopita kwamba mpango huo unaweza kumaliza mapigano kati ya Urusi na Ukraine mwishoni mwa mwaka huu ikiwa nchi za magharibi zitafanya maamuzi ya haraka juu ya kuongeza uungwaji mkono wake kwa Kiev. Huku maelezo ya mpango wake yakiwa hayajulikani. Mwenyeji kule Marekani anayefahamika kama Robin Roberts aliweza kumuuliza kiongozi wa Ukraine ikiwa atakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kati ya hizi pande mbili ambazo zinasigana, kwa maana kati ya kwake yeye pamoja na Urusi. Anasema sio kuhusu mazungumzo na Urusi. Alijibu akisema kwamba mpango wake unanuiwa kutumia kama daraja kwa njia ya kidiplomasia jinsi ya kukomesha hiyo vita. Kulingana na taarifa ambayo ameitolea Bwana Volodymyr Zelensky, anasema mpango wake wa ushindi unalenga kuimarishwa kwa Ukraine, jeshi la Ukraine pamoja na watu wa Ukraine, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakuwa na nafasi nzuri ya kumshinda rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na kumshinikiza asitishe mapigano. Ndiyo maana tunaomba marafiki zetu, washirika wetu watusaidie. Jambo hili ni muhimu zaidi. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Volodymyr Zelensky akijinadi kwamba wanaenda kumaliza huo mgogoro mapema zaidi, huku akiendelea kumnanga rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akisema kwamba Putin anatakiwa yeye mwenyewe aweze kujisalimisha na kwamba wanataka kumaliza hiyo special military operation. Sasa baada ya kauli hiyo ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, bana, Warusi wamechafukwa mbaya mbovu. Tumeona Kremlin wamejibu madai ya Zelensky kwamba wapo mwishoni katika mgogoro ambao unaendelea kati yao. Kutakuwa na amani wakati Urusi itakapofikia malengo ya operation ya kijeshi nchini Ukraine, kauli ambayo imegongelewa msumali na serikali ya Urusi. Mzozo kati ya Urusi na Ukraine utaisha ikiwa Moscow itatimiza malengo yake yote ya operation maalum ya kijeshi. Msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari siku ya leo. Peskov amejibu madai ya Bwana Volodymyr Zelensky kwamba wako tayari na wako karibu kupata amani, na hii ni kauli ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba Ukraine wao wanaamini kama watapata usaidizi kutoka magharibi kama vile silaha za kimagharibi za masafa marefu kama vile Storm Shadow, ATACMS pamoja na silaha nyingine, basi wanaweza wakamaliza hiyo special military operation na kuilazimisha Urusi kukubali kuingia katika meza ya mazungumzo, kwa maana watakuwa hawana uwezo wa aina yeyote ile. Msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov yeye amebainisha kwamba vita vyovyote kwa njia moja au nyingine huwa vinaisha kwa amani. Hata hivyo, amesema kwamba Urusi hakuna njia mbadala kabisa ya kufikia mazungumzo au makubaliano zaidi ya Urusi kufikia malengo ambayo walikuwa wameyapanga wakati wanaanzisha hii special military operation, akisisitiza kwamba mara tu malengo hayo yatakapofikiwa kwa njia moja ama nyingine, basi operation ya kijeshi nchini Ukraine itasitishwa. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov, akiashiria kwamba sasa wako tayari kwa lolote lile. Ifahamike pamoja na mambo mengine kwenye vile vifungu vya mpango wa amani au mpango wa ushindi wa Ukraine vinaelezea ni kwamba ni lazima nchi wanachama wa magharibi waihakikishie Ukraine ushindi, lakini pia ni lazima kanuni ya NATO ya ulinzi wa pamoja iweze kutumika ikiwa Urusi itaendelea kufanya uvamizi pale nchini Ukraine. Lakini pia mwendelezo wa uvamizi wa Kiev katika mkoa wa Kursk ni lazima uweze kutumiwa kama mpango wa mazungumzo ambao Ukraine wanataka kuishinikiza Urusi. Yaani wa Ukraine wenyewe wanasema hivi, pamoja na mambo mengine kuingia pale Kursk, nafikiri nimewahi kuambia vizuri sana mipango ya Ukraine, lakini Ukraine wenyewe wanasema wanahitaji hiyo Kursk, yani kitendo cha wao kuendelea kukaa pale Kursk, wanataka iwe ni sehemu ya shinikizo kuishinikiza Urusi iweze kukubali kuingia kukaa kwenye meza ya mazungumzo na Urusi, na kama haitoshi waweze kujiwithdraw wao wenyewe katika meza ya mapambano. Sasa kama ambavyo mnasikia vicheche, Urusi wao wamewajibu wakasema hakuna mpango wa kusitisha special military operation kama Urusi itakuwa haijafikia malengo yake. Mnafahamu malengo ya Urusi ya kuanzisha hiyo special military operation. Kwa hiyo popote pale ambapo mtaenda ni lazima muwe mnaimba huo wimbo kwamba Urusi lazima ikamilishe mipango yake waliokuwa nayo. Hapo basi ndipo mtakapotarajia kwamba amani itakuwepo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.